J'ai soif de ta présence, mon sauveur, partout où je me trouve. Dirige-moi dans tes sentiers, que ma vie soit entre tes mains. Hallelujah. Bwana awabariki sana wapendwa. Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku. Tunayo neema kuiona siku ya leo, sio kwa mazoea, sio kwa kulazimisha, sio kwa kupenda kwetu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Maana Mungu umbariki yeyote amtakaye, umrehemu yeyote apendaye, na umhurumia yeyote anayemchagua. Mungu awabariki sana kwa sababu mmekuwa wazima katika siku nzima ya leo, mmekuwa wazima katika mwezi mzima huu, mmekuwa wazima katika mwaka mzima huu. Naamini kwamba Mungu atawatendea makuu kwa sababu ni mwanzo wa mwaka. Mmeanza na baraka, mmeanza na mambo magumu, mmeanza na mambo ya kawaida. Hayamaanishi kwamba Mungu hayuko pamoja na nyinyi. Mungu anakuona. Ndiyo maana hata kama leo ni wewe ni mgonjwa, hata kama leo uko katika hali ya kufa, lakini bado unasikia, lakini bado unalo tumaini, kwa sababu Mungu hajapenda upotee, kwa sababu Mungu hajapenda uharibikiwe, kwa sababu Mungu anakutakia mema. Mungu akubariki sana. Karibuni katika kipindi cha leo. Leo hatutaki kuwa warefu sana, muda ni mchache, lakini kwa muda mchache tuweze kuzungumza maneno mawili kuhusiana na neno la Mungu. Somo letu la leo ni kwa nini Mungu anaruhusu? Je, Mungu ana upendeleo? Kwa nini Mungu anaruhusu? Je, Mungu ana upendeleo? Tumwombe Mungu. Tunakushukuru Mungu katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuomba Baba utukuzwe na uheshimiwe na kuinuliwa milele na milele, maana wewe wastahili sifa. Baba, kabla ya yote tunaomba uturehemu kwa sababu sisi ni maskini, hatujiwezi, ni wanyonge. Tunahitaji rehema zako Baba. Utuweke chini ya damu yako ili tuweze kusafishwa katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Andamana pamoja nasi Baba, mapenzi yako yafanyike, wazo lako liwafikie walengwa. Nitumie kama chombo, mimi siwezi Baba. Uniongoze utakavyo wewe, nipe mifano inayowezesha wazo lako Baba liweze kuwafikia wale walengwa kwa wakati na tena kwa uelewa zaidi. Katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki wapendwa. Kwa nini Mungu anaruhusu? Je, Mungu ana upendeleo? Naomba tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana. Yohana, katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 9. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu aliyezaliwa kipofu apata kuona. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Mungu awabariki sana. Naomba pia tusome Yohana sura ya 11 mstari wa 4 hadi wa 5. Yohana 11 mstari wa 4 hadi wa 5 inasema hivi: naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na humbu lake na Lazaro. Mungu awabariki sana wapendwa. Naamini maandiko tumeyasoma. Maandiko yanajielezea, lakini yanataka ufafanuzi. Maandiko yanaongea, maandiko yako wazi, ni lugha ya Kiswahili, lakini yanahitaji tafsiri. Kwa sababu unaposoma maandiko kama gazeti, usomapo maandiko kama kitabu chochote, usomapo maandiko kama historia fulani, huwezi kupata kile kilicho ndani ya maandiko, kwa sababu neno la Mungu linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na andiko huua, lakini roho huuisha. Mungu awabariki sana. Andiko unaweza ukasoma maandiko yote unayoyajua. Ndio maana kuna wasomi wa vitabu, ndio maana kuna watu mashuhuri wanaosoma. Akisoma anasoma mpaka unaamini, akisoma anasoma mpaka unaelewa, akisoma anasoma mpaka anasifiwa na watu, lakini si kusoma Biblia ama kuelewa Biblia. Mungu awabariki sana. Watu wengi hujilaumu jinsi walivyo, nikimaanisha walivyozaliwa, wanayoyapitia. Wamoja wamezaliwa wakiwa walemavu, wakiwa na viungo havienei, wakiwa walemavu wa macho hawaoni, wakiwa viwete hawatembei, wakiwa na mambo lukuki katika maisha yao, lakini huwa hawajikubali katika maisha yao, huwa hawakubaliani na kile walicho, huwa hawakubali mapenzi ya Mungu ndani yao, kwa sababu wanakaa wanamlaumu Mungu, wanakaa wanawapa watu mizigo, wanakaa wanawalaumu watu fulani katika maisha yao, wasijue kwamba Mungu halaumiwi, kwa sababu anampenda yule amtakaye, anamchagua yule anayemchagua, yule ampendaye, anamrehemu yule anayempenda, anamhurumia yule anayemchagua. Mungu awabariki sana. Neno la Mungu liko wazi. Naomba mnifuate vizuri. Nasema umebarikiwa, haleluya, kwa sababu umekutana na ujumbe. Umebarikiwa kwa sababu Mungu anakufanya jinsi ulivyo. Umebarikiwa kwa sababu Mungu hataki ufe leo hujakutana na ujumbe huu. Mungu hataki ufe kwa sababu hujatubu dhambi zako. Mungu hataki uharibikiwe kwa sababu ukiharibikiwa huwezi kumwona Mungu tena. Ukiharibikiwa utatoa matumaini. Ukiharibikiwa utakuwa mtu ambaye umevunjika moyo. Ndio maana Mungu anakushikilia kwa sababu anaona anaweza kukupoteza, anaweza kukupoteza muda wote. Ndio maana anakushikilia ili uweze kushikamana naye, ili mwisho akuache baada ya kula kile chakula cha kiroho ambacho kitakufanya wewe ukue zaidi. Maana mtoto akiwa mdogo samani hawezi kutembea, anashikiliwa kwa mkono, anatambaa, lakini akikua anatembea mwenyewe. Ndivyo ilivyo kwa mwana wa Mungu, kwa binti ya Mungu. Mungu anapoona wewe uwezi, anakushika mikono. Mungu anapoona wewe uwezi, anakushikilia, anakuongoza katika hatua. Wewe nyuma, yeye yuko mbele kwa ajili ya kukuongoza katika njia, kwa sababu anajua akikuacha utapotea, na hataki hata mmoja apotee. Kumbuka Bwana Yesu alisema wote aliopewa na Mungu hakuna hata mmoja aliyepotea, kwa sababu alikuwa na uhakika wa kuwalinda wale aliopewa, wale aliowachagua. Alikuwa na uhakika wa kuweka uzio wale watu wasihangaike, wale watu wasianguke. Sio kwamba watapitia magumu, lakini kuanguka ni kitu kingine. Utapitia magumu, utapitia shida, utakuwa na mambo lukuki, lakini bado utakuwa katika mstari wa Mheshimu Mungu, utakuwa katika mstari wa kumwamini Mungu. Hao ndio watu Mungu anawakingia kila siku. Hao ndio watu Mungu anawakeshea kila siku. Hao ndio watu Mungu anawapenda na kuwalinda dhidi ya hatari mbaya. Mungu awabariki sana. Watu wanahangaika na maisha, watu wanahangaika na kutokujikubali kile walicho. Mtu amekuwa na upofu wa macho, haoni, lakini hajikubali kwa sababu yeye ana upofu wa macho. Mtu anakuwa mlemavu, hana viungo fulani katika mwili wake, lakini anakaa hajikubali kwa sababu hana viungo. Mtu anakuwa maskini wa hali ya chini sana, anakaa hajikubali kwa sababu ya hali aliyonayo. Anashindwa kuelewa kwamba katika kila jambo, katika kile tulicho sisi, kuna utukufu wa Mungu ndani yake. Maana mapenzi ya Mungu yanaona kila kitu. Mapenzi ya Mungu na macho ya Mungu yanaona kila jambo. Kwa hiyo kila tunachopitia Mungu anakijua na Mungu anakiona. Sio kwa bahati mbaya wewe umezaliwa jinsi ulivyo. Sio kwa bahati mbaya wewe umekuwa mlemavu. Sio kwa bahati mbaya wewe ni maskini leo. Sio kwa bahati mbaya wewe ni mwembamba. Sio kwa bahati mbaya wewe ni mnene. Isiwe sababu ya kumlaumu Mungu, kwa sababu wewe ni nani umlaumu Mungu? Mungu kakuumba wewe. Hivi kuna sababu gani ya kitu kilichoumbwa kimuulize yule aliyemuumba, kwa nini umeniumba hivi? Itakuwa ni utovu wa nidhamu, itakuwa sio heshima, itakuwa ni kitu ambacho tunashindwa kuelewa kwa nini tunaishi, kwa sababu maisha tunayohitaji sio tu kuwa wazima katika viungo vyetu, sio tu kuwa na macho yote, sio tu kuwa matajiri, lakini tunahitaji usafi wa mioyo yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu, maana unaweza ukawa na kiungo ambacho hakipo, lakini wewe ni mzima kiroho. Haleluya! Mungu awabariki sana. Samani, nimedondosha simu. Unaweza ukawa mzima, unaweza ukawa mzima lakini ni mlemavu kiroho. Unaweza ukawa na macho ya nyama lakini kiroho wewe una macho ni kipofu. Kuna sababu gani ya kumlaumu Mungu ukiwa uliumbwa ama umezaliwa hauna macho ya nyama, lakini kiroho uko vizuri, kiroho unaona? Umezaliwa hauna miguu ya kutembea, lakini kiroho unatembea. Umezaliwa wewe ni maskini kimwili, lakini kiroho wewe ni tajiri. Haleluya, sema amen. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Umezaliwa wewe ni maskini, umezaliwa wewe ni kiwete, umezaliwa una ulemavu, lakini tambua, jikubali, kwa sababu katika mambo haya kuna utukufu wa Mungu. Katika mambo haya Mungu alitaka mambo yashuhudiwe, ili neno lake watu waliamini, ili neno lake watu walikubali, kwa sababu utukufu wa Mungu upo ndani hayo madhaifu. Mungu akubariki sana. Hakuna haja ya kuwa mzima kimwili na kiroho, wewe ni mlemavu. Hakuna haja ya kuwa tajiri kimwili na kiroho, wewe ni maskini. Twajua wote kwamba tunaabudu Mungu, tunamheshimu Mungu, tunamtukuza Mungu ili siku moja tuishi maisha ya milele, ili tuweze kurithi ufalme wa Mungu, na ili siku Bwana akija tumlaki mawinguni, ili tunyakuliwe na twende pamoja na yeye. Hayo ndiyo madhumuni yetu. Hizo ndizo sababu za kumwabudu Mungu, kujituma, kujituma kwa akili zote na kwa nguvu zote kumtafuta Mungu.
Ni kwa nia moja tu, kwa sababu wote walio katika Bwana wapo nuruni, hawataiona giza tena, hawataliona giza tena. Watakuwa katika nuru na watauangazia ulimwengu. Hiyo nuru itakuwa ulimwenguni, kwa sababu wao wamemkubali Kristo kuwa Bwana. Mungu awabariki sana. Nuru ni Yesu Kristo. Tumekuwa nuru ya ulimwengu kwa sababu tunamwamini Yesu Kristo. Mungu awabariki. Neno la Mungu liko wazi. Hatuna budi kumlaumu Mungu. Amrehemu ampendaye na kumhukumu ampendaye. Tusemeje basi? Mungu ana upendeleo? La hasha. Mungu hana upendeleo. Mungu hajawahi kuwa na upendeleo. Mungu hatakuwa na upendeleo. Mungu hana mawazo ya kuwa na upendeleo, kwa sababu Mungu ni wa haki. Hata hukumu zake ni za haki. Mungu akubariki sana. Naomba nikupe mfano mmoja. Unajua wana wa Israeli walikuwa Misri, walikaa utumwani, lakini ilifika muda Mungu akaona wana wa Israeli waweze kurudi katika nchi ya ahadi ambayo ilikuwa Kanaani. Mungu aliwaandalia nchi ile, na zilikuwa ahadi za miaka mingi iliyopita. Lakini ili aweze kufanikisha zoezi lile, ilitakiwa aonekane mtu anayeitwa Musa. Baada ya Musa kuonekana, akapewa uwezo na Mungu. Musa aliogopa kama mwanadamu. Kama mimi na wewe tunaweza tukapewa kazi na Mungu. Unaweza ukamkumbuka ndugu yetu aliyemezwa na nyangumi. Aliyemezwa na nyangumi. Anaambiwa kwamba nenda Ninawi ukatende kazi ya Bwana. Anasema kule hapana Bwana, kule kuna watu ambao nikifika yani sitaeleweka. Kuna watu ambao kule mimi sitaki kuwaona. Na kuambia katika hali ya mwili, ndugu yetu alikuwa anakataa. Alikuwa anasema haitowezekana kwa sababu mimi nikienda huo ndio mwisho wangu. Lakini Mungu hakuona hicho, kwa sababu Mungu aliona mwanzo, mwisho kabla ya mwanzo. Alitengeneza mazingira ili namna gani ndugu yetu angeweza kwenda ili aweze kutoa neno la Mungu, ili aweze kutoa habari njema ambayo Mungu alikusudia kwa taifa lile. Alikataa, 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 alikataa. Lakini mwisho wa siku ilibidi Mungu atumie njia yoyote ili ndugu yetu ajikute yupo Ninawi, na mapenzi ya Mungu yalitimia. Musa alivyopewa nguvu akaenda kwa Farao. Mungu alikuwa ameshauandaa mpango ama misingi ya kuondoa wana wa Israeli, lakini bado Mungu aliendelea kufanya mgumu moyo, kufanya kuwa mgumu moyo wa Farao. Hivi ungejiuliza, Mungu alipenda wana wa Israeli waende kwao, lakini kwa nini ameufanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Unajua kwa nini? Kumbuka mwanzo tumesoma ama tumesema kwamba Mungu anayo mambo ambayo yanamletea yeye mwenyewe utukufu. Na hayo mambo sisi hatutakiwi kuuliza kwa nini, hatutakiwi kuhoji, hatutakiwi kumnungunikia Mungu, hatutakiwi kumhoji Mungu, kwa sababu hatuna uwezo wa kumhoji Mungu. Hatuna sifa hizo. Sisi ni viumbe, tumetengenezwa, tumeumbwa na Mungu. Mungu ni mkuu, Yupo juu ya yote na yeye ni zaidi ya yote. Haleluya. Mungu akubariki sana. Huna budi leo ya kumnungunikia Mungu, huna budi leo ya kumkasirikia Mungu, lakini cha kufanya ni kutosheka na kufurahia mapenzi ya Mungu ndani yako. Maana hayo yanaleta sifa kwa Mungu, yanaleta utukufu wa Mungu. Aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu kwa sababu baadaye zingeonekana ishara ili jina la Bwana liendelee kutukuzwa, ili nguvu za Mungu ziweze kuonekana. Kwa hiyo njia yoyote ile, kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, hata kama ingekuwa gumu namna gani, hata kama umezaliwa una macho, hata kama umezaliwa una viungo, umebaki na kiungo kimoja, lakini tosheka kwa sababu wewe ni mzima kiroho, wewe una viungo vyote kiroho, wewe una macho kiroho, wewe una miguu kiroho, wewe una miguu kiroho, wewe una mikono kiroho. Mpe Mungu utukufu, mpe Mungu sifa zake, mpe Mungu heshima yake, mpe Mungu maabudio yake, kwa sababu anastahili. Bwana akubariki sana. Naomba tusome Warumi sura ya 2 mstari wa 11 unasema hivi: kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Haleluya. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Naomba tusome Petro wa kwanza, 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 Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 unasema hivi, tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Mungu akubariki sana. Mungu hajawahi kuwa na upendeleo. Mungu hatokuwa na upendeleo. Mungu hafikirii kuwa na upendeleo, kwa maana hukumu zake ni za haki. Mungu anamhukumu kila mtu kulingana na matendo yake. Kwa hiyo Mungu sio wa kulaumiwa kwa shida ulio nayo, kusema kwamba wamoja amewabariki na wengine amewafanya kuwa maskini. Hayo si mambo yako. Wewe hutakiwi kuhoji hivyo. Unatakiwa kuridhika na kile ulicho, kwa sababu ndiyo mapenzi makamilifu ya Mungu, na hayo yanaleta utukufu kwa Mungu. Mungu akubariki sana. Hutakiwi kuhoji kwa nini mimi na mkono mmoja na wengine wana mikono miwili. Umezaliwa na mkono mmoja, lakini ujue sababu ya Mungu ipo nyuma ya hilo jambo. Sio mwisho wa maisha yako. Sio jambo la kumlaumu mtu yoyote. Sio jambo la kumlaumu Mungu, kwa sababu ni ukosefu wa adabu, ni ukosefu wa nidhamu. Mungu ni mkuu. Tunawaheshimu watu wa dunia hii, wakuu wa dunia hii wanaheshimika. Sembuse Mungu mara ngapi, ndugu yangu? Mungu ni mkuu, anaheshimika na hao wakuu tunaowaheshimu sisi. Inabidi Mungu ainuliwe, maana yeye ndiyo mkuu zaidi kuliko wote. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu hukumu zake ni za haki. Mungu anahukumu kwa haki. Mungu anahukumu kwa haki na hana upendeleo. Unajua, katika maisha kuna mambo ama kuna vipindi unahitaji maadui ili uweze kuona muujiza wako. Watu wengi huchukia sana maadui. Watu wengi hupenda kukaa mbali sana na maadui. Lakini neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linaamuruje? Neno la Mungu linatufundisha nini kuhusiana na maadui? Nitakupa mfano mmoja. Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani hakutenga watu, alikaa na watu wa rika zote, alikaa na wanyang'anyi, alikaa na walevi, alikaa na malaya, alikaa na watu tofauti, hakumbagua mtu yeyote. Unajua kwa nini? Alikaa na wale watu ili aweze kuwajua zaidi. Alikaa na wale watu kwa sababu ya wale, ndio maana alikuja duniani. Hakuja duniani kwa sababu ya yule ambaye alikuwa ni mtakatifu. Hapana. Bwana Yesu alikuja kwa wale malaya na kwa wale maadui na kwa wale maskini na kwa wale watu ambao walikuwa wamepotea, watu ambao walikuwa hawajielewi. Ndio maana Bwana Yesu alikuja akafa msalabani kwa ajili ya watu wote. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo Bwana Yesu aliishi na adui siku zote za maisha yake, ambaye alikuwa Yuda Iskariote. Na alijua nani atamsaliti, lakini aliishi naye, akala naye meza moja. Hivi Yuda Iskariote asingekuwepo, mimi na wewe tusingeokolewa, kwa sababu kupitia Yuda kumsaliti Bwana Yesu alisulubiwa. Haleluya! Kupitia Yuda adui, Bwana Yesu alitujenga, alijenga kanisa. Kupitia Yuda, usaliti wa Yuda, Bwana Yesu alifanikisha zoezi ambalo alilolijia duniani. Bwana akubariki sana. Kwa hiyo nawe leo unahitaji adui ili uweze kufika mbele. Nawe leo unahitaji adui wa kukusukuma ili uweze kuona muujiza wako. Unahitaji mtu ambaye anaitwa ni adui, uzidi kumwombea, uzidi kumpenda adui yako, uzidi kumfanyia mambo mema. Kama ni kumkopesha vitu, unatakiwa kumpa, unatakiwa kumtendea matendo mema ili yeye awe amewekwa mkaa wa moto kichwani mwake. Kwa sababu adui anapojitambua yeye ni adui wako, huwa anajua anachokifanya. Na siku zote unapomtendea adui matendo mema, adui yule ni kama umempa mzigo mzito, ni kama umemtwisha mzigo, ni kama umempa jiwe kubwa, ni kama umempa kitu ambacho kitamfanya kila siku ajilaumu, kila siku ajilaumu. Neno la Mungu linasema katika Warumi sura ya 12, Warumi sura ya 12, tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Warumi sura ya 12 mstari wa 20 unasema, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Unapomfanyia adui yako matendo mema, umpende na kumwombea adui yako, ujue baraka zako ziko mbele yako zinakutangulia. Neno la Mungu linasema tusiwachukie maadui, tuwapende maadui. Na nataka nikupe siri moja kwamba katika kuwapenda maadui ni kama mtu unasukumwa mbele kimafanikio. Ni kama mtu anakusogeza mbele ili uweze kufanikiwa haraka, ili uweze kuona baraka zako. Maana kuna baraka lazima uwaone maadui ili uweze kuona baraka zako. Ina maana bila adui huwezi kuziona hizo baraka. Mungu akubariki sana. Tusome Luka sura ya 6 mstari wa 27 unasema hivi: lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Anayekuchukia ndiye adui yako. Kuna mtu anaweza akakuchukia bila sababu. Kuna mtu anaweza akakuchukia kwa sababu amefikiria vibaya kuhusiana na wewe. Lakini huyu mtu hutakiwi kumchukia na wewe, hutakiwi kumlaani. Hapana. Mungu anasema, Bwana Yesu anasema hapa kwamba hatutakiwi kulaani watu kama hawa, kwa sababu ni kama tunajichukulia sheria mkononi, wakati kuna mahali husika tunatakiwa kwenda.
Neno la Mungu linasema mlipa visasi ni Mungu mwenyewe. Tumwachie Mungu atatenda. Lakini la kwako wewe ni kumwombea adui yako na kumbariki. Mfanyie kulingana na yale mahitaji yake, kulingana na uwezo wako. Adui yako anahitaji kitu. Si jambo la rahisi. Mtu ambaye anakuteta, mtu ambaye anakuchukia wewe kumwombea, lakini inahitaji roho. Mungu akusaidie, kwa sababu si nyama na maji ambavyo vitaweza kukusaidia, lakini Roho wa Mungu anaweza kukubadilisha na kufikia hatua hii ninayokuambia leo. Ina maana bila Mungu hatuwezi. Maana unapoambiwa kumwombea adui si jambo la kawaida. Mtu ambaye anakuumiza moyoni, lakini wewe ukae kwenye magoti afu uwe unamwombea, inahitaji Mungu. Mungu awasaidie sana. Roho Mtakatifu anahusika katika maisha yetu ili tuweze kufikia viwango hivi. Mungu awabariki sana. Katika yote tuliyoyasema ni kwamba wewe kile ulicho unatakiwa ujikubali, kwa sababu Mungu hajakosea kukuumba jinsi ulivyo. Mungu hajakosea wewe kuwa kipofu leo. Mungu hajakosea wewe kuwa kiziwi. Mungu hajakosea wewe kuwa mlemavu, wewe kuwa na madhaifu, wewe kuwa maskini, wewe kuwa jinsi ulivyo leo. Lakini tambua kwamba katika hayo madhaifu yako hupo utukufu wa Mungu ambao utaonekana. Hupo utukufu wa Mungu watu wataushuhudia. Ziko baraka zako ambazo ziko mbele yako. Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu inakutosha sana. Ridhika na kile ulicho nacho, kwa sababu Mungu anakupenda. Yote unayopitia ni mapenzi ya Mungu. Usivuke mpaka, usiende pembeni, kwa sababu hauelewi elewi. Neno moja unalotakiwa kulishika katika akili yako ni kwamba hichi nilicho ndiyo mapenzi ya Mungu. Siwezi kumkosoa Mungu, siwezi kumlaumu Mungu kwa sababu ni ukosefu wa adabu. Natakiwa kumshukuru Mungu, natakiwa kumheshimu Mungu, kumwabudu Mungu na kumwamini ili niweze kufanikiwa. Haleluya. Mungu akubariki sana. Usikose kushare ujumbe huu, kulike, kucomment na pia kusubscribe. Mchango wako ni kile unachokifanya kwa ajili ya huduma hii, na Mungu atakubariki. Amen. Maisha mafupi ya huku dunia yanayofanana na chombo gizani, twapita katika hatari na pepo. Maneno ya Mungu ni nuru gizani, ikiwa Mwokozi anatuongoza, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na huku hatuta kumbuka safari. Haleluya.